Samaritan Radio 88.3 FM.
Hizi ni habari za Radio Samaritan 88.3 FM.
Shabash, dakika ni moja baada ya saa 4 asubuhi. Nakukaribisha kwa habari za 88.3 FM, japo kimuhtasari. Langu jina Doreen Onyino. Kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi amepinga madai kwamba ananuia kuwa naibu wa rais kwenye kura zijazo za mwaka 2022. Akizungumza na wanahabari, Mudavadi amesisitiza kwamba ari yake ya kuwania kiti cha urais na hayuko tayari kuunga mtu yeyote mkono wakati huu. Kiongozi huyo pia amesema watu wa magharibi wamekuwa wakiunga mkono watu wa kutoka sehemu zingine kupata kiti cha urais na sasa ni awamu yao kupata kiti hicho. Hii ni baada ya baadhi ya viongozi kueneza uvumi kuwa kiongozi huyo ataunga mkono naibu wa rais William Ruto kwa azma yake ya kutaka kuwa rais kwa kura za mwaka 2022.
Samaritan Radio 88.3 FM.
Mwanaume mmoja kiongozi wa kanisa katika mtaa wa Malemba viungani mwa mji wa Kakamega amekamatwa na maafisa wa polisi kwa tuhuma za kuwatendea unyama watoto wadogo. Kulingana na wazazi na majirani, wamesema kuwa jamaa huyo ambaye ni naibu mchungaji wa kanisa la Great Victory aliwahadaa wana saba wasichana wenye umri wa kati ya miaka 5 na 7 na kuwadhulumu kimapenzi. Kinara wa polisi wa Kakamega ya Kati David Kabena amethibitisha hayo na kusema kuwa mshukiwa atafikishwa mahakamani kwa makosa hayo, huku akisema kuwa tayari wana ushahidi wa kutosha kutoka kwa watoto waliotendewa unyama huo na ripoti ya daktari.
Samaritan Radio 88.3 FM.
Akitoa taarifa ya kila siku kuhusiana na virusi vya korona, katibu msimamizi katika Wizara ya Afya Rashid Aman amesema kuwa watu 247 wamepatikana na virusi hivyo na kufikisha idadi nchini kuwa 7188. Watu 39 wameruhusiwa kuondoka hospitalini na kufikisha watu 2149 waliopona. Wagonjwa wawili wamefariki na kufikisha watu 154 waliofariki kutokana na virusi hivyo. Kati ya visa hivyo vipya, Wakenya ni 242 huku watu watano wakiwa raia wa kigeni. Wanaume ni 164 huku wanawake wakiwa ni 63, waathiriwa wakiwa kati ya mwaka mmoja na 100. Nairobi imesajili visa 154 kati ya visa vipya vilivyosajili huku kaunti ya Mombasa ikiwa na watu 35.
Samaritan Radio 88.3 FM.
Rais Uhuru Kenyatta sasa ameunga mkono hatua ya mratibu wa serikali George Natembeya ambaye katika eneo la Rift Valley kuwa machifu ndio watakaowajibika kujibu madai ya ongezeko la mimba za mapema miongoni mwa wasichana wa umri mdogo. Kenyatta amesema ni sharti machifu kote nchini kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa wanabaini wale wanaopachika mimba wasichana wa miaka midogo. Wito huu unajiri huku visa vya wasichana wa umri mchanga kupachikwa mimba vikiongezeka nchini baada ya shule kufungwa kutokana na hofu ya korona.
Samaritan Radio 88.3 FM.
Muungano wa kitaifa wa vyama vya wakulima wa miwa nchini NAFSO waipa serikali heko kuhusu kanuni na sera mpya kuhusu uuzaji wa sukari na miwa nchini. Muungano wa kitaifa wa vyama vya wakulima na miwa nchini NAFSO ukiongozwa na mwenyekiti wa muungano huo Saulo Busolo umesifia hatua hiyo kwamba ni afueni kwa wakulima kutokana na uhuru wa wakulima kuuza miwa yao kwa kampuni zinazolipa vizuri, ukipenda soko huru. Muungano huo pia umepongeza hatua ya waziri wa kilimo nchini Peter Munya kutangaza sera mpya kuhusu ubinafsishaji wa viwanda vya kusaga miwa vya serikali Chemelil, Miwani, Muhoroni, Nzoia na Sony.
Samaritan Radio 88.3 FM.
Spika wa bunge Justin Muturi amesema kuwa mmoja wa wabunge waliolazwa hospitali baada ya kupatikana na virusi vya korona hatimaye ametoka hospitali baada ya kupona. Muturi alisema haya katika bunge wakati wabunge walikuwa wanajiandaa kwa mapumziko. Pia alisema kuwa mbunge mwingine yupo hospitali akipokea matibabu. Spika huyo hakutambulisha majina ya wabunge hao. Aliwashauri wabunge wapime kwa ajili ya virusi hivyo wakati wa mapumziko yao ili wajue hali yao ya kiafya. Bunge litaendelea na kikao mnamo tarehe 28 Julai mwaka huu. Bunge limekuwa likifanya vikao vyake kwa kufuata masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya ili kukomesha kuenea kwa virusi vya korona.
Samaritan Radio 88.3 FM.
Wakazi wa kaunti ya Vihiga eneo la Kayonzo wameachwa kwa mshangao baada ya kijana wa miaka 14 kufariki alipokuwa anawaonyesha wenzake namna ya kujitia kitanzi. Kulingana na taarifa, mwenda zake alikuwa na marafiki wake wa karibu wakati alipochukua kamba ili kuwaonyesha wenzake namna mtu anavyoweza kujiua kwa urahisi. Akithibitisha tukio hilo, chifu wa eneo hilo Esther Vidija amesema kuwa tukio hilo limewaacha wakazi wa mtaa kwa mshangao na kujiuliza maswali kuhusiana na kilichopelekea kijana huyo kujinyonga. Vidija amesema kuwa mwili wa mwenda zake sasa umepelekwa katika hospitali ya rufaa ya Vihiga huku uchunguzi zaidi ukiendelea kufanyika.
Samaritan Radio 88.3 FM.
Na kumalizia habari zetu ni katika habari za kimataifa ambapo balozi wa China nchini Sudan Kusini Hua Ning Na shirika la utoaji wa misaada la Sudan Kusini chini ya usimamizi wa mke wa rais wa Sudan Kusini Bi Mary Ayen Mayardit waliendesha kwa pamoja hafla ya kukabidhi vifaa vya matibabu vya kupambana COVID-19 vilivyotolewa na China kwa Sudan Kusini. Balozi Huai amesema Uchina na Sudan Kusini zinashirikiana kwa pamoja katika kukabiliana na janga la virusi vya korona na kwamba serikali na mashirika ya kiraia ya China yametoa awamu kadhaa za misaada ya kupambana na janga hilo nchini Sudan Kusini. Msaidizi wa Wizara ya Afya ya Sudan Kusini, Mayen Machut Achek, ameshukuru serikali ya China kwa kutoa misaada hiyo na kusema serikali ya China na watu wake wametoa misaada muhimu katika mapambano dhidi ya COVID-19 nchini Sudan Kusini, hatua ambayo inaonyesha bayana urafiki kati ya nchi hizo mbili.
Samaritan Radio 88.3 FM.
Na kufikia hapo ndipo natamatisha muhtasari wa 88.3 FM. Natumai unazidi kuelimika na unazidi kuburudika ukiwa pale nyumbani. Hivyo basi zidi kutegea 88.3 FM, usibanduke unapojiingiza katika Gospel Express ukiwa nami Doreen Onyino naye Kakadi, tukuburudishe hadi tamati. Shukran.